Pika mikono, pika tena, Pika pika mikono, pika pika makofi. Haleluya. Anawina, anawina, anawina Jehovah. Anawina, anawina, anawina. Oh, mulimani, mulimani wa Golgotha alitimiza yote. Anaweza, anaweza. Oh, hallelujah. Hey, hey. Amen, hallelujah. Amen, amen. Hey. Oh, amen, hallelujah. Amen. Anaweza, Yesu anaweza. Oh, piga kelele. Hey. Oh, tumchezee Yesu. Cheza, cheza, cheza. Hey. Aka. Oh, tumchezee Baba. Aha, aha. Hey. Hey. Oh, amen, hallelujah. Amen. Hey. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Pika, pika. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa ushindi, wa ushindi, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa ushindi, wa ushindi, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, aha. Hey. Hey. Mungu wa baraka. Hey, hey. Mungu wa rehema. Mungu wa mapendo. Mungu wa rehema.
Munachoka.
Ena majunda mu Yesu.
Maju maju tusiimbe.
Ena majunda mu Yesu.
Maju maju tucheze.
Ena majunda mu Yesu.
Era maju. Era majunde. Junde. Majunde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Majunde. Majunde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Fanya fie.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Sugar.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. Junde. Junde.
Ena majunda mu Yesu.
Era majunde. On y va.
Ena majunda mu Yesu.
Aha. Merci Jésus.
Esagariba, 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 Esagariba.
Na hivyo Yesu alikuja
And he didn't fail.
na hakushindwa.
Remember that Jesus did not come by mistake,
Yesu hakuja yeye mwenyewe tu,
because he came after the counsel of God in heaven.
kwa sababu alikuja akiwa na makusudi, mapenzi makamilifu ya agizo la Mungu mwenyewe.
The Bible says in the book of Daniel chapter 2 verse number 44,
Biblia inasema katika kitabu kile cha Daniel chapter 2 na mstari ule wa 44
where God is promising to build or to set up a new kingdom that shall destroy all the kingdom of this world into pieces.
kwamba ndipo Mungu anapoahidi kuanzisha ufalme wa utawala mpya baada ya ule mwamba kuondoa na kuvunja ule ufalme na utawala uliopita.
So he said, I shall set up a kingdom,
Bwana Mungu akasema nitaanzisha ufalme udumuo,
and that kingdom shall break the kingdoms of the world.
na huu ufalme utavunja falme zote za dunia,
And that kingdom shall not be destroyed by any person.
na ufalme huu hautavunjwa, hautaondolewa vyovyote na yoyote yule,
And that kingdom shall reign and rule forever.
na ufalme huu utatawala na kutisha milele.
And that kingdom is the stone that came from heaven.
Na ufalme huu mpya ni lile jiwe lililotoka mbinguni,
And that stone that came from heaven is Jesus Christ.
na lile jiwe lililotoka mbinguni ndio Yesu Kristo mwenyewe.
And that kingdom has to rule and to destroy other kingdoms.
Na huu ndio ufalme ambao lazima utawale na kutiisha falme zote zingine.
And when Jesus came,
Na hivyo Yesu alipokuja
He came to challenge the kingdoms of the world.
Alikuja sasa kupambana na falme zote zilizokuwepo duniani.
That is why you as a Christian,
Ndio sababu wewe kama Mkristo
you have to understand that you have the responsibility to challenge the status quo.
lazima ukubali kwamba una wajibu wa kushindana na hali iliyoko tu ya kawaida,
You have to challenge any person beside you.
kupinga kila kitu kinachokuzunguka.
Any man you meet, you have to challenge him.
Chochote ambacho kitakuja mbele yako lazima ukipinge.
You must test to understand, to know him, to identify who is beside you.
Lazima usimame kumthibitishia kwamba we nani na nani aliyeko ndani yako.
Wherever you are into the bus, in the market, everywhere you go, you must understand that you are there strategically.
Popote ulipo, hata kama uko kwenye basi, hata uko sokoni, popote uendapo, lazima uelewe yuko pale mahali kwa niaba ya Yesu.
You are there with a strategy.
Uko pale kwa ajili ya mkakati fulani,
And you have to challenge people.
na hivyo upo tayari kupambana na chochote kinyume.
Ask the man about something about the Word of God. Ask someone about the Word of God.
Hebu muulize mtu yoyote juu ya neno la Mungu popote ulipo.
Anywhere we are. So the kingdom must impose itself upon other kingdoms.
Kwa hiyo huu ufalme lazima ujithibitishe na kusimama katika falme zozote.
But you cannot impose yourself if you are powerless.
Huwezi ukajileta mwenyewe na kusimama na kutishia falme zingine kama wewe huna nguvu za kutosha.
So Jesus came strategically
Hivyo Yesu alikuja kimkakati,
because God wanted to establish his kingdom on earth
kwa sababu Mungu alitaka kuinua na kusimamisha ufalme mpya duniani baada ya kushindwa ule ufalme wa kwanza.
after the failure of the first king. But the second king, because he didn't like what?
Lakini mfalme wa pili,
Prideness.
kwa sababu mfalme wa pili hakuja kwa kiburi,
He was a humble king,
he was such a humble king.
and he did the will of the one who sent him.
Alikuwa mfalme mnyenyekevu sana na kuongoza watu wa Mungu katika makusudi ya Mungu.
Briefly, I want you to understand that we are here on earth to challenge the status quo.
Kwa hiyo napenda uelewe kwamba tuko hapa duniani sasa hivi kwa ajili ya kushindana na ile hali ya zamani iliyoko hapa.
We must challenge the kingdom of this world.
Lazima tusimame kupinga falme za dunia hii
Where people are cheating,
pale wanapodanganya.
as we are not going to cheat, because you have to challenge the spirit of cheating.
Sisi hatutadanganya, kwa sababu lazima upingane na tabia hiyo ya udanganyifu.
Where people are asking money before they go to ministry,
Wale matapeli wanaochukua na kutafuta hela kabla hata hawajatoa huduma,
we have to challenge that one.
lazima tushindane nao.
Anything against the word of God, you are there to challenge it.
Chochote ambacho ni kinyume na neno la Mungu lazima usimame kukipinga.
Don't accept anything.
Usikubali chochote cha kinyume.
As a young man,
Kama kijana mdogo,
anything that comes to me
chochote ambacho kinanijia mimi
which is not according to the word of God,
najua si sawa na mapenzi ya Mungu, lazima nikipinge,
you have to challenge it. Because you cannot set up the kingdom
kwa sababu hutaweza kusimamisha ufalme juu ya ufalme mwingine kama wewe huwezi ukawa na nguvu za kutishia ufalme uliopo.
upon other kingdoms if you cannot impose yourself. People may not understand about Christocracy, but we have to impose ourselves because we believe, we know what we believe, and we know who we are.
Watu hawataelewa basi juu ya Ukristokrasia mpaka ujiweke mwenyewe, ujithibitishe mwenyewe, wajue sisi ni nani, nani yuko ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want you to understand.
Napenda uelewe.
Hallelujah.
Amen.
We have to challenge the status quo.
Lazima tupingane na hiyo hali ya kizamani,
Even if a good number of people do mistake,
hata kama ni umati wa watu wengi ambao wanafanya makosa na uovu, hustahili, huhitaji kuwafuata,
you are not supposed to do mistake because you are there purposely.
kwa sababu upo kwa mpango na makusudi maalum.
Jesus knew that.
Yesu ndiye anayetuweka.
He didn't do any mistake.
Hahitaji wala hatarajii ufanye makosa yoyote.
He did not do mistake.
Yeye hakufanya kosa lolote,
And you are not supposed to do mistake.
na wewe hustahili pia kufanya kosa lolote.
You are not supposed to fail.
Huhitaji kufanya dhambi,
You are not supposed to say it is impossible.
huhitaji kusema kwamba haiwezekani,
Because we used to say, with God, everything is possible.
kwa sababu tunasema kwamba katika Bwana yote yawezekana.
So we have To move with the spirit of possibility.
So lazima tuenende na ile roho ya kwamba yote yawezekana katika yeye aaminie.
When Jesus came,
Yesu alipokuja
he brought change into our life.
alileta katia nguvu katika maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
He brought change into our life.
Aliweka nguvu ndani yetu.
But it does not force the change into us. It does not force the change.
Hakutulazimisha,
Yes. Yale mabadiliko. He didn't force that change into us.
hakuilazimishia yale mabadiliko ndani yetu.
We made decision by ourselves.
Sisi wenyewe ndio tunafanya maamuzi, tunachagua.
So it means we believed in him
Ina maana tunamwamini,
and we're supposed to respond to all his requirements.
na hivyo chochote ambacho ndio makusudi yake tunakipokea.
That's why when he sent his disciples,
Ndio sababu alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia, enendeni
he said, go to all nations and make them my disciples.
kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu.
Hallelujah.
Amen.
This conference of Christocracy is very different to other conferences.
Kongamano hili la Kristokrasia ni tofauti makongamano mengine.
I used to say this is not a revival conference.
Nilikuwa nasema kila siku kwamba hii sio ya uamsho, sio kongamano la uamsho.
We can gather even 25 pastors only.
Tunaweza tukakutanyika hata wachungaji 25 tu.
What we want, revolution, not revival.
Tunachohitaji ni mabadiliko. Mabadiliko, sio uamsho.
We are not here to make noise, but we are here to transform people.
Hatupo kwa ajili ya kufanya kelele, kupiga kelele. Tupo tayari ili kubadilisha watu.
We want to see the new generation of people
Tunahitaji kuinua kizazi kipya cha watu
which is going to challenge the world.
kitakachosimama na kutikisa dunia,
Because we cannot rule and have dominion
kwa sababu hatuwezi kutawala na kutiisha
where other kings are ruling if you are not ready to face the challenges.
wakati wafalme wengine wa dunia hii nao wanatawala. Kama sisi hatuwezi kusimama na kupinga na kusimama kwa kama hatuko tayari kuwapinga, kama hatupo tayari kupinga hiyo utawala wao, hatuwezi tukawaweka katika kuelewa kwamba tumekuja kwa ajili ya kusudi hili.
If we are not ready to challenge the system of rulership. Amen. Praise the Lord.
Haleluya.
You have to understand why you have accepted Jesus into your life.
Unahitaji kujielewa kwa nini umempokea Yesu katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says this.
Bwana anasema
For them who have received him,
kwa wale wote waliompokea
he gave them the power
aliwapa nguvu ili kufanyika
to become the Son of God.
kuwa watoto wa Mungu.
Jesus gave them the power.
Yesu akawapa nguvu.
Jesus gave you the power.
Yesu akakupa wewe nguvu.
The change will come after your decision of changes. The change will come
Badiliko litakuja
when you take decision to change.
pale utakapochukua uchaguzi na hatua ya kubadilika.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But the change can come.
Badiliko litakuja
The change can come.
na badiliko likaja.
Badiliko linaweza likaja. The change can come.
Badiliko linaweza likawepo,
But if you don't make up your mind to change,
na kama hujafanya wewe hujaamua kubadilika, hutabadilika.
you won't change. But Jesus gave us the capacity to change.
Lakini Yesu ndiye aliyetupa uwezo wa kuweza kubadilika.
We have that capacity to change.
Tunao ule uwezo wa kuweza kubadilika.
We can change and do great things with him.
Tunaweza kubadilika na kufanya mambo makubwa katika yeye.
If you don't accept changes,
Kama hatujamkubali,
the changes,
hatujakubali hayo mabadiliko,
we cannot perform the great things.
hatutaweza kuyafanya hayo mambo makubwa.
So I want to tell you one thing.
Napenda nikwambie jambo moja.
We cannot rule
Hatuwezi kutawala
where others are ruling
pale ambapo wako wengine wanaotawala
if we are not ready to challenge the status quo.
kama wewe hupo tayari kupinga huo utawala wa zamani.
What am I talking about?
Ninanena nini hapa?
You cannot rule
Huwezi ukatawala
after the failing of the first king.
baada ya kushindwa kwa yule mfalme wa kwanza.
The Bible says, from the time of John Baptized
Biblia inasema kwamba toka zamani za Yohana Mbatizaji mpaka leo
up to now, the kingdom of God belongs to the violence.
ufalme wa Mungu Ni vita na wanaoshinda wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka.
Wenye nguvu. Amen. So you need power.
Unahitaji nguvu, lazima uwe na nguvu.
You must be strong. Hallelujah.
Amen.
So when Jesus came,
Kwa hiyo Yesu alipokuja,
he came to bring changes.
alikuja ili kuleta hayo mabadiliko.
Hallelujah.
Amen.
We represent Jesus on earth. We represent Jesus on earth.
Sisi tunamwakilisha Yesu duniani.
Jesus as a king,
Yesu kama mfalme,
you and me and all the church will represent his kingdom on earth.
wewe na mimi na kanisa lake linamwakilisha yeye, ufalme wake duniani.
Why we represent that kingdom?
Kwa nini tunawakilisha ufalme?
Because he defended his kingship in the wilderness.
Kwa sababu aliushindania ufalme wake
In Jangwani.
pa jangwani.
Next time I'm going to talk about it. I want you to read into the book of Hebrew chapter 2, verse number 9.
Napenda tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 8. Waebrania sura ile ya 8.
Chapter 2, verse 9.
Waebrania sura ile ya pili na mstari wa 9. Waebrania sura ya pili mstari wa 9, maneno ya Bwana anasema, ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima. Neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Hallelujah.
Amen.
But we do see Jesus, who was made lower than angels for a little while now, crowned with glory and honor, because he suffered death, so that by the grace of God he might be tasted death for everyone.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you see what Jesus did.
Kwa hiyo unaona lile ambalo Yesu alilifanya.
He did not do it granted.
Alilolifanya hakufanya tu hivi hivi.
He died
Alikufa kwa ajili ya wewe, alikufa ili kukomboa, alikufa kwa sababu ya dhambi zako.
for you. He died to redeem me. He died because of your sins. You see, Jesus did not come by mistake.
Yesu hakuja kwa makosa
And he did not die by mistake.
na wala hakufa kwa makosa.
He did that to serve you.
Aliyefanya hayo kwa ajili ya kukuokoa wewe.
And today we are redeemed because of what he has done at the cross of Calvary.
Leo tumekombolewa kwa sababu ya kile alichofanya penye msalaba wa Calvary.
But now you can understand how God is operating.
Hivyo sasa unaweza kuanza kuelewa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi.
If the Japanese can make a car purposely,
Kama Wajapani wanaweza wakaunda gari kwa mpango kamili,
God has not sent you for nothing here.
hivyo Mungu haja kuleta hapa bure.
Let me go back a bit back.
Hebu nirudi nyuma kidogo.
This conference is not a revival conference. How?
Sorry.
This conference is not a revival one.
Nimesema kwamba kusanyiko hili au kongamano hili sio kwa ajili ya uamsho,
Yes. Because we have a lot of conference of a lot of revival conferences in our city.
kwa sababu tuna maeneo mengi na makusanyiko mengi kwa ajili ya uamsho.
Revival does not bring anything.
Kuna uamsho ambao hauleti badiliko lolote kwenye maisha yako.
I'm saying revival does not do anything.
Uamsho hauwezi ukafanya neno lolote.
The revival is like just a wings.
Uamsho ni kama upepo tu.
And it will pass. That's why we need it every day.
Utakuja, utapita, na ndio sababu tunauhitaji kila mara.
But revolution is something that will bring revolution into a nation and bring changes.
Lakini mapinduzi ni kile kinacholeta mabadiliko ambayo yanaleta matokeo mapya na kubadilisha hali nzima.
One day my wife told me this. My wife,
Siku moja mke wangu alisema hivi.
how are you talking about Christocracy more than even Papa? More than Papa. Zaidi ya Papa.
Mama mke wangu akaniuliza kwamba hivi kwa nini wewe mbona kila mara unaongea juu ya Kristokrasia hata zaidi ya baba anavyoongelea?
I say, have been changed.
Nikamwambia kwamba nimebadilishwa, nimepata mapinduzi.
I've been revolted. Hallelujah.
Amen.
That is what Jesus said to his disciples.
Hilo ndilo ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye, nenda mkawabadilishe.
Go and make, go and make. Go and transform.
Mapinduzi anaanza na mtu mmoja tu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you must understand why Jesus came.
Hivyo ni vizuri uelewe vizuri kabisa kwamba kwa nini Yesu alikuja.
One day Jesus with his disciples,
Siku moja Yesu akasema na wanafunzi wake, awaita akawaambia,
he called them. He said to them, in Matthew chapter 16,
Mathayo sura ile ya 16, Mathayo mtakatifu sura ile ya 16.
I want you to read. I'm doing the general introduction of Christocracy,
Ninafanya tu utangulizi wa jumla wa Kristokrasia,
and by tomorrow we'll see other things with other preachers.
na tomorrow tutaona mambo mengine zaidi.
Now, somebody can read from verse number 14.
Mathayo mtakatifu 16 kuanzia mstari ule wa 14. Wakasema wengine,
Just start number 13. 13 up to.
tukianza mstari ule wa 13, Mathayo 16, maneno ya Bwana anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen.
So Jesus came
Kwa hiyo Yesu alikuja
and he called his disciples
na akawaita wanafunzi wake,
and he asked them a question.
akawauliza ile swali.
He wanted to know what people are saying about him.
Alitaka kujua kutoka kwao ni nini watu wanachosema kuhusu yeye.
I discovered that people didn't know him well.
Anasema kwamba watu hawakumfahamu vizuri,
And he asked his disciples,
na hivyo akawauliza wanafunzi wake
who do you say I am?
kwamba ninyi nanyi mnasema mimi ni nani?
And Peter said,
Simon Petro akajibu akasema,
you are Christ, the Son of living God.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And Jesus answered,
Na Yesu akajibu
it is not the flesh that revealed you.
kwamba sio mwili na damu vilivyokufunulia hili,
It is my heavenly Father who revealed you.
bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia haya.
So what does it mean?
Hilo lina maana gani?
Because no one could know who is Jesus
Kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye angejua Yesu ni nani
until the heavenly Father revealed him.
mpaka pale Baba wa mbinguni alipomfunua mwenyewe.
Today we have a problem.
Siku za leo tuna matatizo.
We can talk about Christ.
Tunaweza tukaongea sana kuhusu Yesu,
We can preach about Christ.
tunaweza kuhubiri kuhusu Yesu.
But if the heaven does not matter the way you can preach it.
Haijalishi kwamba unahubiri nini na nini, unahubiri vipi.
But Peter discovered here.
Yesu akasimama hapa,
Peter discovered
Petro akagundua kwamba Yesu
that Jesus is the Christ,
ndiye Kristo,
the Son of living God.
mwana pekee wa Mungu aliye hai.
And Jesus replied to him, it is not mankind who revealed to you.
Na Yesu akamjibu akamwambia, sio mwili wako nyama na damu vimekufunulia hili, ni Baba yangu.
It is my Father. So we need
Kwa hiyo ina maana
God to reveal us
Mungu ndiye anatufunua sisi, anatufunulia sisi kuweza kumjua Kristo.
to understand who is Jesus. We can talk about Christ. We can talk about Jesus.
Hatukujua lolote kuhusu Kristo. Tungeweza kuongea lolote kuhusu Yesu,
But if we don't receive, or we didn't receive any revelation from heaven,
na kama tunaongea ongea tu hatukupokea mafunuo yote kutoka mbinguni,
we can make money with the name of Jesus.
tunaweza kutafuta na kupata hela katika jina la Yesu.
We can buy cars with the name of Jesus.
Tunaweza kununua magari kwa kutumia jina la Yesu.
That is not our priority.
Lakini hiyo sio kipaumbele chetu.
That is not the priority of God.
Hicho wala sio kipaumbele cha Mungu wetu.
But God wanted God wanted the human being to discover who is his son.
Lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyetaka mwanadamu agundue kwa mafunuo Yesu ni nani.
Hallelujah. Go into the book of Isaiah.
Isaya mlango ule wa 9 na mstari ule wa 6.
Somebody can read for us.
Isaya mlango wa 9 na mstari wa 6, maneno ya Bwana anasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders.
Yes. On his shoulder.
And he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Hallelujah.
Amen.
This is the prophecy of Isaiah,
Huu ulikuwa ndio nabii wa nabii Isaya,
that the Son has been given to us.
kwamba mtoto atazaliwa, tumepewa mtoto, kwamba mtoto amezaliwa,
The Son is born. Is born to us.
tumepewa sisi,
But the Son will come from heaven.
na mtoto huyu anatoka mbinguni
And it will come with the government of the heaven.
na anakuja na uweza wa kifalme begani mwake,
Amekuja na serikali. Just use serikali because we are talking about governance.
anakuja na serikali yake begani mwake.
Amen. So the Bible is clear.
Na Biblia iko wazi mahali hapa
The Bible says this. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders.
kwetu sisi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na serikali yake itakuwa begani mwake.
Christocracy is not democracy.
Kristokrasia sio demokrasia.
Christocracy is not Christology.
Kristokrasia sio ule utafiti wa historia.
Christocracy is not Christocentrism. Those are different lessons.
Ni vitu viwili.
The government of heaven
Serikali yake ya mbinguni imekuja begani mwake, iko begani mwake.
was upon his shoulders. So now Jesus wanted his disciples to understand, if he wanted to know if they did understand who he was.
Na Yesu alitaka sasa ajue kama wanafunzi wake wamemwelewa hivyo.
Christ is not a name. Christ is not a name.
Yesu sio jina.
Yesu is not Christ. Yesu ni kitu kingine.
Yesu siye Kristo.
I'm saying this. Christ is not a name.
Kristo sio jina.
But Christ is a title.
Kristo ni cheo.
Hallelujah.
Amen.
So he was so amazed.
Kwa hiyo unaweza ukashangazwa.
Jesus said, how comes this?
Yesu unasema kwamba inakuweje?
Jesus said, how comes it is not the flesh? Jesus said to Peter, it is not the flesh.
Yesu akamwambia Petro kwamba sio nyama na damu, ni Baba yangu wa mbinguni.
It is my Father. How did you discover it?
Kwa uligunduaje?
Because you cannot understand Jesus if the Father has not revealed to you.
Kwa sababu usingeweza kumfahamu Yesu kama sio Baba aliyekufunulia hilo.
That's why even Christocracy,
Ndio sababu Kristokrasia, ndio maana hata Kristokrasia
cannot be understanding
haieleweki
until you go, you pray, you ask your Father to give you the revelation.
mpaka pale unapo
You receive this revelation,
ndio akasema kwa sababu umepokea mafunuo haya,
I will build my church upon you.
nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu.
That is not a stone church.
Sio le kanisa la jiwe la kanisa,
The stone church. Sio kanisa la mawe hili.
sio kanisa hili la mwamba la mawe haya.
That is the church built upon the revelation.
Ni kanisa lililojengwa juu ya mafunuo yale aliyopokea kutoka kwa Baba.
So if you understand the revelation of Christ,
Na hivyo kama ukipata kufahamu huu ufunuo wa Kristo, unaye wewe ni kanisa kamili.
you are a true church. And if you are a true church,
Na kama wewe ni kanisa sahihi, lazima usimame kupinga utawala wa kale.
you have to challenge the status quo. You have to challenge the world.
Lazima upinge dunia.
Somebody told me this.
Mtu mmoja akaniambia hivi,
Jesus is not ruling now.
Yesu hatawali sasa hivi.
He's going to rule after the raptures.
Atakuja kutawala baada ya miaka 1000.
No, Jesus is ruling now. If Jesus is not ruling now,
Kama Yesu hatawali sasa,
it is not his problem.
sio tatizo lake,
It is the derailment of the devil that he did to many people.
ni kwa sababu ya ule udanganyifu wa shetani anaofanya ndani ya watu wengi.
Devil cheated many people.
Shetani anawadanganya watu wengi sana.
He said, I'm a ruler.
Anawadanganya kwanza kwamba mimi natawala.
But the devil is not a ruler.
Shetani hajawahi kuwa mtawala.
Satan is not ruling the world.
Shetani hawezi kutawala dunia.
Dear pastors, Satan is not ruling the world.
Wapendwa wachungaji wangu, shetani hatawali dunia.
If he's ruling the world, he's ruling the mind of some people in the world.
Kama yeye anatawala dunia, ni kwamba anatawala tu akili za watu fulani fulani duniani.
But normally, it's not the one who's supposed to rule.
Lakini binadamu ndiye anayepaswa kutawala.
It's not the one who's supposed to rule.
Yeye sio yeye anayestahili kutawala.
Because the heaven is for the Lord,
Kwa sababu mbingu ni za Bwana
and the earth has been given to the man, the Son of Man.
na dunia imepewa mwana wa Mungu.
And you are the Son of Man.
Na wewe ni mwana wa Mungu, wa mtu.
The Bible says in Daniel that that kingdom shall be given to the saint of Most High God.
Na ile mwamba ule, neno la Mungu linasema kwamba ufalme ule umepewa mwana wa Mungu,
No, the kingdom, the kingdom. The Son of the Most High.
mwana wa aliye juu.
Ufalme utapewa na watakatifu wa Mungu aliye juu.
Amen.
It is you. Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So now, when Jesus said, now upon this revelation, I will build my church.
Yesu aliposema kwamba katika mwamba huu nalijenga kanisa langu,
And he gave all the keys he had.
akatoa funguo zote alizokuwa nazo akawapa
All the keys.
funguo zote.
He didn't give half of keys.
Hakutoa tu baadhi ya funguo, alichukua funguo zote.
He took all keys. He said, look, I give you the keys
Asema, angalia na wapeni funguo zote
for the kingdom of heaven.
kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
How comes the disciples are on earth?
Iweje sasa kwamba wanafunzi wako
They are in the world.
duniani,
But Jesus said he decided to give them the keys for the kingdom.
na Yesu akawapa, akaamua kuwapa hizo funguo kwa ajili ya ufalme.
Now look now the operation of these keys.
Angalia sasa Amen.
Amen. And upon that revelation, God, Jesus is now giving now the keys.
Kwamba juu ya ufunuo huu Yesu sasa anachukua funguo na kuzitoa kwa.
When you Google the meaning of keys,
Unapojaribu kutafuta nini maana ya funguo, unapotafuta katika dictionary au katika kamusi,
when you Google, you see keys means power.
utaona kabisa kwamba funguo maana yake ni uweza, ni nguvu.
Keys means authority.
Ina maana kwamba mamlaka,
Keys means possibility to open.
kwamba funguo zinakupa uwezo wa kufungua,
Keys means the ability to shut,
kwamba funguo zinakupa uwezo wa kufunga.
to close. So he gave that to the church.
Alizitoa hizo akalipa kanisa.
Remember that is not giving that to the church, the building, is giving it to somebody who understood the revelation and somebody who has been revealed by the Father.
Kumbuka kwamba funguo hizo hakuziweka kanisani kwenye jengo, aliziweka katika kanisa wale waliopokea mafunuo yale juu ya Kristo ni nani.
Let us see the operation, let us see the operation of these keys.
Kwa sasa tuone matumizi halisi ya zile funguo.
We go now to see in our catalog, how are we going to use the keys?
Akawapa wanafunzi, akawapa kanisa.
When you go through all the Bible,
Unapopitia Biblia nzima,
you won't see any place where the disciples took the same keys and returned them back to Jesus.
soma Biblia nzima, hutakuta mahali ambapo wanafunzi walichukua zile funguo alafu wakamrudishia Yesu.
Because the devil has cheated many people,
Kwa sababu shetani amewadanganya wengi
today even the Christian, we are praying, instead of opening, we want Jesus to open doors for us.
kwamba hata leo Wakristo tumedanganyika, tunafikiri kwamba hata kufungua tunamuomba Yesu afungue wakati tulishapokea zile funguo.
Because we received things like that. We received it because we received, mapokezi, we received things like that.
Kwa sababu tunapokea vitu kwa namna hiyo,
We received, tulipokea.
tulipokea hivyo vitu
We don't even know that we have been given the keys.
na wala hatujui kama tumeshapokea.
Pastors can organize prayers.
Kwamba mchungaji anaweza akapanga kuwepo kwa maombi.
We want God to open for us
Tunaomba Mungu atufungulie
the door of heaven.
kwamba milango ya mbinguni,
As we don't have to open door of heaven.
kwamba hatuhitaji kufungua tena milango ya mbinguni.
We don't need someone to open for us.
Hatuhitaji mtu fulani akatufungulie, kwa maana funguo tunazo,
The keys we have, we can use them.
tunahitaji kuzitumia.
Change the way you pray.
Badilisha namna ile unavyotafakari unapoomba na kunena.
You can command things.
Unaweza ukaamuru vitu.
I command this door to open.
Niamuru mlango ufunguke, kwa sababu Biblia imesema hivyo.
Because the Bible says this. When God called Abraham,
Mungu alipomuita Ibrahimu,
the covenant he made with Abraham,
leo agano alilofanya na Ibrahimu,
he told Abraham this: I'll bless you.
alimwambia Abraham, nitakubariki.
In multiplication, I'll multiply you.
Na akasema kwa kuzidisha, nitakuzidisha.
But your descendant,
Lakini vizazi vyako, uzao wako
your seed shall possess
watamiliki
the gate of the enemies.
malango ya adui zao.
You have the power to possess the gate of your enemies.
Kwamba unayo mamlaka sasa kumiliki milango ya adui zako.
You do understand what I'm talking?
Ninanena na nani hapa?
We have
Malango yote ya kuzimu hayatakuzuia wewe.
the gate of the hell.
Malango yote ya kuzimu hayatakupinga wewe.
You can see how Jesus is restored things
Unaweza ukaona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe amerejesha sasa yale mambo
and is talking to the church.
na ananena na kanisa.
So the keys that you have been given,
Kwa hiyo funguo zile ambazo ametupa lazima tuzitumie.
we have to apply them. Don't keep them for nothing.
Usiweke mfukoni kama hazina kazi.
Because God did not do anything here for granted.
Bwana hajafanya kitu chochote bure.
Are you understanding me?
Je, unanielewa?
Hallelujah. We have to challenge the world.
Amen. Lazima uipinge dunia.
The barrier may be what? The door may be what?
Milango ipo, vizuizi hivyo vinaweza vikawepo,
Any ignorance may be a door for you.
na hata kukosa ufahamu tu wa nini unachohitaji kukijua unaweza kawa ni lango.
I don't want to talk too much about those, but I want just to do the introduction of Christocracy.
Nisinene sana juu ya malango, nitaka tu kuleta utambulisho, utangulizi tu ya Kristo.
So here we can see now the structure of heaven
Kwa hiyo unaweza ukaona yule mpango wa mbingu
set up upon the disciples.
ulivyowekwa na hata kuweka wale wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Amen.
God has set now the structure of heaven upon Peter.
Kwa sababu sasa Bwana amekwisha kuweka ule mpango wa mbinguni kupitia kwa Petro.
The Lord has set up his kingdom upon you.
Mungu ameweka ufalme wake sasa ndani yako wewe.
Now it is you now to learn about the kingdom or the state affairs.
Kwa hiyo ni juu yako wewe sasa kuujua huo ufalme na mambo yahusuyo huo ufalme.
You must learn.
Lazima ujifunze.
That's why we need Christocratic education.
Ndio sababu tunahitaji sana ile elimu ya Kristokrasia.
As a ruler, as a governor, I must know the affairs to govern.
Kama mtawala na kama serikali, lazima nijue juu ya mashauri na shughuli zote za kutawala.
This is the setup of the structure of heaven.
Huu ndio mpangilio hasa wa ule muonekano wa serikali toka mbinguni.
Because it came by the counsel of God, it came by the counsel of heaven,
Yametoka katika serikali ya mbinguni
and the government of Christ is set up.
na serikali ya Kristo imeshasimamishwa.
Christocracy is what?
Nini maana ya Kristokrasia?
Because wherever you talk about Christocracy, they will ask you, what is that?
Kwa sababu popote utakaponena juu ya Kristokrasia watakuuliza hicho ni nini?
We have two words in Christocracy.
Tunayo maneno mawili katika Kristokrasia.
The first word is Christ,
Jambo la kwanza ni lile la Kristo,
the anointed of God,
mpakwa mafuta wa Mungu,
the Messiah of God,
Masihi wa Bwana,
the conqueror of God.
mshindi wa Bwana.
When the Bible says Jesus made us more than a conqueror.
Pale ambapo nasema Kristo akatufanya kuwa zaidi ya washindi,
You know, in English, English speaks about conqueror.
katika Kiingereza wanaongea juu ya kushinda.
To conquer is different to Kiswahili. Kiswahili, when we say kushinda, yeah, we make it kushinda tu mara moja. But to conquer, Conquer, it is including kumiliki.
Kiswahili kidogo kina upungufu, kina wepesi fulani hivi, lakini katika Kiingereza wakisema kule kushinda kwa Kiingereza ni kwamba umeshinda na kuchukua.
That's why when Joshua, God shown him the area where he has to conquer.
Kwamba hata Joshua kama katika vita alikuwa anaonyeshwa eneo lile ambalo lazima anahitaji kulichukua na kulimiliki.
Mungu alimuonesha sehemu zote ambazo atakwenda kumiliki. So when you say you are more than a conqueror, so you have to conquer. When you conquer, so you reduce the space of the enemy and you get all the space in your side. That is to be conquer.
Kwa hiyo Bwana anapotupa kushinda ni kule kushinda kwamba unamtoa adui katika eneo lile na eneo lile unalichukua kulitawala.
So now Jesus is a conqueror.
Kwa hiyo Yesu akatufanya kushinda zaidi ya washindi.
Jesus is a conqueror.
Yesu mwenyewe ndiye mshindi.
Amen.
Amen.
And he set up the kingdom of conquerors.
Kwa hiyo akaweka ufalme wa washindi.
And we are called more than conquerors.
Na tunaitwa sasa zaidi ya washindi.
Do you understand what I'm talking about?
Unaelewa haya tunayoongea?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So this is the government of Christ.
Kwa hiyo hii ndio serikali ya Yesu.
So we have two words, Christ, who is a conqueror,
Tunayo maneno mawili, Kristo ambaye ndiye mshindi
and we have Cracy,
na
which came from the Latin language.
krasia kama ile sehemu ya mwisho ya lile neno inayoonyesha utimilifu, au
No, the word cracy.
kuna ile krasia ya mwisho kwa Kiingereza ni krasi,
Yeah. Yeah, it means the system of governance.
ambayo ni muundo wa utawala, muundo wa serikali, muundo wa serikali.
The system of government. So Jesus, the anointed of God,
Yesu Kristo ambaye ndiye mpakwa mafuta wa Mungu,
the conqueror of God, the Messiah of God,
ambaye ni mshindi wa Bwana, Masihi wa Mungu,
and his system of governance
na ule muundo wa serikali.
is governing through the church.
Kwa hiyo Yesu anatawala serikali yake kwa kupitia kanisa.
And the church is not in heaven.
Na kanisa sio liloko mbinguni.
The church is not in heaven.
Kanisa haliko mbinguni.
The church is on earth.
Kanisa liko duniani.
If the church is here, it must understand how to govern.
Na kama kanisa liko hapa, na lazima lielewe juu ya kuongoza, kusimamia serikali hiyo.
It must understand the manifestation of the kingdom of God.
Lazima lielewe jinsi ya kutumia ile mamlaka ya Mungu katika kutawala.
And that manifestation may be seen through the church.
Na utawala huo, uwezo wa utawala huo lazima uwe kupitia kanisa la Kristo.
That's why today, wherever you go, if you ask pastors, who is the ruler of this world? Many pastors will tell you that it is the devil.
Ndio sababu mahali pengi utaenda, hata kuwauliza wachungaji, wanasema nani anayetawala dunia sasa hivi? Wanasema mtawala wa dunia hii ni shetani.
I met many pastors.
Nimekutana na wachungaji wengi, ndicho wanachokuambia.
That is the challenges which I'm facing with Christocracy. Wherever I go, no matter the great of his church,
Niende popote pale, nimekuta na wengi tena wakubwa kabisa,
they will say, no, the devil is ruling.
watakwambia hapana, kwa sasa hivi shetani ndiye anayetawala.
So if the devil is ruling, what is the purpose of the church?
Kwa hiyo kama shetani anatawala, kanisa lina kazi gani basi duniani?
There is no reason for the church to be on earth.
Hakuna maana basi ya kanisa kuwepo duniani.
But if the church is on earth, is to challenge
Kama kanisa lipo duniani ni kupinga
what? The devil.
kile ambacho ni cha shetani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Can you tell your neighbor that the devil is a liar?
Hebu mwambie jirani yako kwamba shetani ni mwongo.
He's not ruling. Hallelujah.
Amen.
He's not ruling, he's a liar.
Hatawali popote duniani.
He lied even Jesus, who is God.
Alikuwa anajaribu hata kumdanganya Yesu ambaye ni Mungu.
He lied him.
Alimdanganya.
He said, just worship me.
Anasema niabudu tu mimi na mimi nitakupa ufalme wote huu.
Bow down.
Wewe piga magoti.
Bow down here.
Piga magoti tu hapa.
I will give you all the wealth.
Nitakupa utajiri wote wa dunia nzima.
Because it has been given to me.
Kwa sababu hizi zimepewa mimi.
Go into the Bible. There is nowhere where the devil has been given even one portion of anything here.
Fungulia Biblia yako. Fungulia Biblia yako uone kama kuna mahali popote wakati wowote alipowahi shetani kupewa miliki za dunia.
But what the devil did, he imposed himself.
Shetani mwenyewe alijiweka tu mwenyewe.
That's why he's cheating you.
Ndio sababu anakudanganya hata wewe.
He derailed you.
Anajaribu kukuangusha, kukuondosha.
He moved you from the rail.
Anakuondoa katika njia.
And you believe that is more powerful than you.
Na unafikia mahali kumuona kama kwamba ana nguvu kuliko hata wewe.
But remember that the Bible says, the he who is in you
Wakati Biblia inasema kwamba yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu,
is more powerful than the devil who is ruling the world.
ni mkuu na mwenye nguvu kuliko yeye aliyeko duniani. Nani anayetawala dunia?
Hallelujah. It does not mean that the devil is ruling, it is not ruling the children of God.
Haiwezi ikawa kwamba shetani anatawala hii dunia, anatawala hata na watoto wa Mungu.
Let me try to explain you the rulership of devil.
Hebu nijaribu kidogo kuelewesha juu ya utawala wa shetani.
The Bible says this. When Jesus,
Pale ambapo Yesu,
after the baptism of Jesus,
baada ya ubatizo wa Bwana Yesu,
the Spirit of the Lord led him into the wilderness.
Roho wa Mungu akamuongoza nyikani.
When he went there, the devil came to him.
Alipokwenda kule, na shetani akaja akamjia, akamjaribu.
He tested him. After the first temptation,
Pale alipomjaribu mara ya kwanza,
he took him. The Bible says he took him.
anasema kwamba shetani akamchukua.
Do you believe that the devil can took Jesus?
Je, unaamini kwamba shetani anaweza akamchukua Yesu anavyotaka tu?
Jesus as a God, the devil can take him and move him from one point to another point.
Je, Yesu ambaye ni Mungu, shetani anaweza akamchukua Yesu? Shetani anaweza akambeba Yesu kumtoa tu popote?
Even you, the devil cannot move with you.
Kitu cha kwanza kwamba shetani hawezi hata akakusogeza wewe.
Even you, as you are there, the devil cannot just take you like this and take you to another place. No.
Shetani kamwe hawezi kukuchukua wewe na kutoa mahali ulipo kukupeleka mahali pengine, lakini
But the Bible says the devil took Jesus
ila Biblia inasema shetani akamchukua Yesu mpaka juu ya kilima kirefu.
on top of the hill. Hallelujah.
Amen.
He took him.
Alimchukua.
How is operating?
Kwaje? Alikuwa anafanya nini shetani?
How does he ruling?
Anafanyaje? Anatawalaje?
You know, sometimes when you are facing a very hard situation in your life,
Mahali ambapo unajikuta huko kwenye mazingira magumu katika maisha.
for example, somebody took your money.
Labda mtu amekuchukulia hela zako.
Sometimes somebody stolen all your stuff from your house.
Labda mtu amekuja amevunja nyumba, amekuibia kila kitu.
You don't know where to find him.
Hujui mahali pa kuvipata.
You are wondering, what am I going to do?
Na wakati wote unashangaa nitafanyaje?
How many times the devil came to you?
Ni mara ngapi ambapo shetani amekujia?
Sometimes you are facing a very hard situation.
Wakati ambapo unakutana mazingira magumu sana.
Automatically you feel somebody talking to you.
Alafu sasa shetani anakuja kwako kwa ajili ya tatizo hilo, kwamba najua nini unachohitaji kufanya.
For this problem, I have solution. The solution, you know it. I want to take you to Sangoma.
Nataka kukupeleka kwa mganga.
I don't go to church. Don't tell your pastor.
Huna haja ya kwenda kumwambia mchungaji, huna haja ya kwenda kanisani.
Your pastor won't do anything. That happened to every one of us here.
Haya huwa yanamtokea kila mmoja wetu.
That is the way is ruling people.
Ndivyo ambapo shetani anavyofanya mambo yake duniani.
But if you accept, you say, okay,
Kama ukimruhusu ukasema sawa,
I want to go to church. I want to talk to my pastor.
basi sitasema kanisani wala sitamwambia mchungaji, twende basi huko unakonipeleka.
Let us go. When you go there, you practice what you have been told.
Unapofika kule unafanya kile ambacho unaongozwa kule,
It took rulership upon you.
alafu sasa hapo ndipo anapoanza kukutawala.
He started ruling you.
Anaanza kukutawala wewe.
My dear pastors, if we say the devil is the ruler of the world,
Naomba wachungaji wangu wapendwa, kama tukisema shetani ndiye mtawala wa dunia,
it means the devil is ruling us.
ina maana kwamba shetani anatawala hata sisi, na kama anatawala basi anatawala hata kanisa letu.
If he's ruling us, he's ruling also our churches. Hallelujah. Is it true that the devil is a ruler?
Je, ni kweli kwamba shetani ndiye anayetawala?
The devil is not a ruler.
Shetani kamwe sio mtawala.
Hallelujah.
Amen.
He's ruling upon the life of some people.
Anatawala tu maisha ya watu fulani fulani
Now for this situation, you have been pregnant.
kwa ajili ya kwa hali yako, labda umekuwa mjamzito.
So if your father or your parent heard about that,
Kama mchungaji, mzazi wako akasikia
they will drive you out of your family.
uko bado na wazazi wako, kwa hiyo mzazi wako akijua kwamba umekuwa mjamzito anakufukuza nyumbani kama msichana,
Or they will do this to you. What is the solution now?
au kwamba wakukane wewe. Nini sasa kitachukua suluhisho?
Just go and do abortion.
Sasa anakuambia wewe nenda tukatoe mimba hiyo, iondoe tu, huo ndio utatuzi huo.
That is the solution. Now, it is up to yourself.
Ni juu yako mwenyewe kuchagua
Do abortion
Utoe mimba,
Yeah, do abortion. Otherwise, you see people, you see that one, what happened to that one. He will show you a lot of things. Now, it depends to you.
atakwambia na kuonyesha mifano mingi ya watu wamefanya namna hiyo.
If you accept,
Inategemea wewe
you are the slave of the devil.
kwamba wewe utakubali au utakataa.
And is taking rulership upon you.
Na ukimkubalia ni kwamba sasa uko kwenye utawala wake.
And you have to do whatever he will tell you.
Na ndio sababu utaendelea kufanya kila anachokuambia.
But us, we don't believe to devil.
Lakini kwetu sisi hatumwamini shetani.
We believe in Jesus.
Tunamwamini Kristo.
Any hard situation, Jesus is the answer.
Chochote kiwe hali ngumu ya namna gani, tunajua Yesu ndiye jibu.
Any situation, no matter the way it is, we must believe that I am the answer because Jesus is in me
Hali iwayo yoyote ile, ugumu wao wote, lazima tubaki tunamwamini kwamba yeye ndiye jibu, kwa sababu Yesu yu ndani yangu, ninalo jibu.
and I am in Jesus and Jesus is in his Father.
Ninaye, niko ndani ya Kristo, Kristo yuko ndani ya Mungu wetu,
There is no impossible things.
kwa sababu hakuna lisilowezekana.
If you believe that, and as the Bible says, my righteous shall live by faith,
Na kama unaamini hivyo, na Biblia inasema kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani,
you found solution.
kwamba utakuwa umepata suluhisho, utapokea na utavuka salama.
You will break through. Hallelujah.
Amen.
Let me end up here.
Ngoja nimalizie hapa.
The Spirit of God is loaded with the wisdom of God.
Roho wa Mungu amejawa na hekima ya Mungu.
We need to download the Spirit of the Lord into our heart.
Tunahitaji kumpokea, kumshusha Roho wa Mungu ajae ndani ya mioyo yetu.
We need to download
Tunahitaji kupokea Roho Mtakatifu, hekima ya Mungu
the wisdom of God, which is the word of God.
ambayo ni neno la Mungu.
Put it into your life.
Lijaze ndani ya maisha yako hekima ya Mungu wa kweli.
The wisdom of God is what? Wisdom of God is what?
Nini hekima ya Mungu?
The wisdom of God is what we are calling
Hekima ya Mungu ni kile tunachoita
PPP.
PP3, PPP.
Yes. The first P,
P ile ya kwanza
we have plan.
katika Kiingereza ni plan au mpango.
Yeah, and we have, the first one is purpose. First one is purpose.
Cha kwanza ni purpose, yani mpango, kusudi.
Yeah. The second one is priority.
Cha pili ni priority ambayo ni kipaumbele.
And the second one is plan.
Na kile cha tatu ndio mpangilio.
If you download the wisdom of God in your life,
Ukipata na kupokea ule hukumu, hekima ya Mungu katika maisha yako,
you will know the purpose of your calling.
utajua kusudi la kuitwa kwako,
You know the priority of your calling.
utakuwa na kipaumbele cha kuitwa kwako, na utakuwa na mpango wa ulioitiwa.
And you will have the plan of your calling. We are not called to make money.
Hatujaitwa kwa sababu ya kutengeneza hela.
We are not called to collect money.
Hatujaitwa kwa sababu ya kutafutiza hela.
We don't have churches as the source of income.
Hatukuitwa kwa sababu ya kushika kitu fulani ambacho ni chanzo cha kipato.
No, we have not been called to make the church as the source of income.
Hatujaitwa katika kanisa la Kristo ili kufanya kanisa kama chanzo cha mapato.
Hallelujah.
Amen.
Even if money is there, it is not our priority.
Hata kama pesa zipo, hiyo sio kipaumbele chetu.
Hallelujah.
Amen.
It is not our priority.
Sio kipaumbele.
We are not called by that.
Hatujaitiwa hilo.
It is not the purpose.
Hiyo sio kusudi tuliloitiwa.
But the purpose is to challenge the status quo.
Lakini kusudi hilo nalo ni kupinga utawala wa adui.
The purpose is to rule over the work of the devil.
Kusudi ni ili kutawala juu ya kazi za yule adui.
But for you to do it, you must understand the role of the church.
Na ili kufanya hivyo lazima ulielewe ile jukumu la kanisa.
The kingdom of God must be our priority.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu lazima ndio kipaumbele chetu.
That's why the king of the kingdom says this: seek first the kingdom of God.
Ndio sababu tunaishi na mfalme.
No, that's why the king of the kingdom
Ndio sababu mfalme wa ufalme ndiye anayesema
says this: seek first the kingdom of God, and the other things will be given to you freely.
utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
So that is our priority.
Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele chetu.
Hallelujah.
Amen.
Because we are living with the king.
Kwa sababu tunaishi na mfalme,
We are in his kingdom.
tupo katika ufalme wake.
Our priority is the kingdom.
Kwa hiyo kipaumbele chake ni ufalme.
That's why in the wilderness,
Kwa hiyo ndio sababu kule nyikani
he didn't change the stone into bread.
hakubadilisha yale mawe kuwa mikate.
Because the bread was not the priority.
Kwa sababu mkate haukuwa kipaumbele.
You a singer, you singer of songs, mwimbaji.
Nyie waimbaji wa wimbo,
Bread must not be your priority.
kwamba mkate usiwe kipaumbele chako.
Amen. Preachers, bread must not be our priority.
Wahubiri, mkate usiwe kipaumbele.
Our priority must be kingdom of God.
Kipaumbele chetu ni ufalme wa Mungu.
The bread will be added to us.
Mkate utakuwa ni nyongeza kwetu.
That's why I used to say, don't go to preach in order to make money.
Ndio sababu nasema kwamba usiende kuhubiri ili upate pesa.
When he sent them,
Alipowatuma
they picked their bags.
walienda wakahubiri,
No, they picked the bags. Wakachukua mifuko.
wakachukua mifuko yao. Walipokuwa wanaenda kuhubiri, Yesu akasema acha, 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 ngoja, usichukue chochote, nenda mikono mitupu.
Jesus said, no, stop. Don't pick anything. Just go empty-handed. They went and empty-handed.
Wakaenda mikono mitupu.
When they came back, he asked them a question.
Na waliporudi akawauliza swali,
Did you be lack of anything?
je, mlipokuwa huko mmekosa, mmepungukiwa na neno lolote?
They said, no, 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 no. They said, no.
Wakasema hapana.
Now the second sent, he said, now you can pick things to go.
Sasa anasema
Chukueni mifuko yenu nendeni.
sasa mnaweza mkachukua sasa mifuko yenu mkaenda.
So the bread is not our priority.
Kwa hiyo mkate sio kipaumbele chetu.
Even if you are hunger, even if you don't have anything to eat,
Hata kama una njaa, hata kama una chochote chakula,
the bread, don't change the stone into bread,
usije ukabadilisha jiwe kuwa mkate, kwa sababu sio kipaumbele chako.
because it is not our priority.
Hiyo sio kipaumbele.
One pastor refused to give me pulpit.
Mchungaji mmoja alikataa kuniruhusu kusimama kwenye mibara.
He said, I said, no, because what you are talking me, I don't understand. I want to give you pulpit. I don't care.
Anasema
If you don't give me pulpit, it is good. Because I'm not preaching to get money.
sielewi hicho unachohubiri, kwa hiyo siwezi nikakupa mimbara yangu.
Because you may think I came to make money by preaching. No, I'm not making money by preaching.
Nikamwambia usiponipa mimbara si neno, bado nitaendelea kuhubiri, kwa sababu sikuja hapa kwa ajili ya kutafuta chochote.
Don't give me. I don't care. Bring fufu. Bring fufu, we eat. If you don't give me pulpit, what is the problem?
Hakuna tatizo.
Amen.
Amen.
It was not easy. Eh? And I told that man of God this.
Nikamwambia yule mtu wa Mungu hivi.
You, he has a big ministry. I said, you, even if you have $5,000 US, it is nothing to me.
Nikamwambia yule mtumishi wa Mungu, nikamwambia ni vyema kabisa, lakini hata kama unao huduma kubwa kiasi hicho na unazo labda dola 5,000, lakini hazina neno kwangu mimi, kwa sababu sihitaji
It is nothing to me. And you cannot give me money. I told him this, a billionaire as I am, you cannot give me money.
kwamba milionea kama mimi nilivyo, sihitaji wewe unipe hela.
You cannot give me. Hawezi kunipa we hela.
Huhitaji wewe kunipa mimi hela, kwa sababu huna pesa ya kunipa mimi.
Because you don't have money to give me. But you can give me money if God push you, convince you to give me money.
Wewe unaweza tu ukanipa hela kama baba yangu amekuagiza unipe.
You give me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Somebody in America, the white, I met a Mzungu in America there in Indiana. You have seen them on our posters there.
Kule Marekani nikakutana na mzungu mmoja.
My wife is there. Papa Chimanga was also there. You could testify that one. He asked me, what do you need for your ministry?
Nikutana na mzungu kule Marekani, na hata mke wangu alikuwepo na mchungaji Chimanga alikuwepo. Ananiuliza, unahitaji nini kwa ajili ya huduma yako huko Afrika?
My host thought I would talk about money.
Alipokuwa nafikiri labda nitamwambia nahitaji dola ngapi, naongea juu ya pesa.
I didn't talk about money. At the end, unaweza kusema mchungaji ana kiburi. Sio kiburi.
Sikuongea naye juu ya pesa. Na wala sio kwa kiburi, kwa sababu unaweza kusema labda nimefanya kiburi.
Nilikataa kuongea pesa. Nilisema sitaongea pesa. Mimi nikawaambia baadaye, nimesema huyu Mungu akimwambia nipe pesa atanipa mwenyewe.
Nasema kwamba huyu kama ana hizo hizo hela kae nazo, Mungu akitaka anipe atamwambia anipe.
Sikusema hivyo. Nilisema huyu Mungu akimwambia anipe atanipa.
Mungu akimwelekeza kwamba anipe atanipa.
Sitakiwa mimi kumwambia mahitaji yangu.
Sihitaji mimi kwenda kujieleza kwake kumwambia nahitaji nini.
Mungu anajua mahitaji, akimwambia atanipa tu.
Mungu wangu ndiye atakayemwagiza yeye anipe.
Wakanishangaa, wote wakanishangaa.
Wakawa wananishangaa na kuniangalia.
Pastor, au kusikia Kiingereza vizuri? Mimi nasema nimesikia anataka kunipa hela. Yuko hapa.
Watu walishangaa.
Mwishoni wakaniona mimi kama nimefanya kitu, nikasema kwanza huyu mzungu hana na hela kunipa. Nikamwambia hana na hela kunipa.
I just spoke back to him and tell him that he never had that money to give me.
Sasa hana na hela kukupa, maana yake hana na hela.
He doesn't have the money for me.
Hana na hela kunipa kwa sababu yeye atakayonipa mimi ni ya Mungu. Ndio atanipa.
Because whatever that he can offer unto me Comes from God, and only God can tell him to give me.
Unajua mimi kuna siku moja mimi nimelala.
One day I was sleeping.
Pastor Nathan, simama. Simama tu pastor.
Please, Pastor, can you stand?
Nikaota.
And I just dreamt.
Wakaniambia nikampelekee mchungaji hela. Sio kama unakumbuka.
And I was told in a dream to send the money to the pastor.
Akaniambia tena hela dola 200 kama na 10.
And they were telling me to send him $210.
Nikasema Mungu, unasema dola 200 alafu unaweka na 10 juu.
Just $210.
Nikipita namuona Pastor Nathan, sikumpa kama mwezi mzima.
When I passed by, I just saw the pastor, but I never do that.
Lakini nikajisikia niko nadaiwa na huyu mtu. Na yeye haniambia kitu. Nikipita niko nadaiwa naye.
And every other time I was reminded in my heart about the same.
Nikipita huku niko nadaiwa naye. Nikasema hamna. Nikachukua tu hela.
So I just decided to take the money and take it with me to the pastor.
Nikaenda Pastor Nathan, nimekuja kupa hela.
I gave it to him.
Yakaniambia ya nini? Nikamwambia I say, Mungu, if you accept,
Pastor asked me na hiyo. Inategemea wewe
you are the slave of the devil.
kwamba wewe utakubali au utakataa.
And is taking rulership upon you.
Na ukimkubalia ni kwamba sasa uko kwenye utawala wake.
And you have to do whatever he will tell you.
Na ndio sababu utaendelea kufanya kila anachokuambia.
But us, we don't believe to devil.
Lakini kwetu sisi hatumwamini shetani.
We believe in Jesus.
Tunamwamini Kristo.
Any hard situation, Jesus is the answer.
Chochote kiwe hali ngumu ya namna gani, tunajua Yesu ndiye jibu.
Any situation, no matter the way it is, we must believe that I am the answer because Jesus is in me
Hali iwayo yoyote ile, ugumu wao wote, lazima tubaki tunamwamini kwamba yeye ndiye jibu, kwa sababu Yesu yu ndani yangu, ninalo jibu.
and I am in Jesus and Jesus is in his Father.
Ninaye, niko ndani ya Kristo. Kristo yuko ndani ya Mungu wetu,
There is no impossible things.
kwa sababu hakuna lisilowezekana.
If you believe that, and as the Bible says, my righteous shall live by faith,
Na kama unaamini hivyo, na Biblia inasema kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani,
you found solution.
kwamba utakuwa umepata suluhisho, utapokea na utavuka salama.
You will break through. Hallelujah.
Amen.
Let me end up here.
Ngoja nimalizie hapa.
The Spirit of God is loaded with the wisdom of God.
Roho wa Mungu amejawa na hekima ya Mungu.
We need to download the Spirit of the Lord into our heart.
Tunahitaji kumpokea, kumshusha Roho wa Mungu ajae ndani ya mioyo yetu.
We need to download
Tunahitaji kupokea Roho Mtakatifu, hekima ya Mungu
the wisdom of God, which is the word of God.
ambayo ni neno la Mungu, lijaze ndani ya maisha yako.
Put it into your life. The wisdom of God is what?
Hekima ya Mungu wa kweli.
Wisdom of God is what?
Nini hekima ya Mungu?
The wisdom of God is what we are calling
Hekima ya Mungu ni kile tunachoita
PPP.
PP3, PPP.
Yes. The first P,
P ile ya kwanza
we have plan.
katika Kiingereza ni plan au mpango.
Yeah, and we have, the first one is purpose. First one is purpose.
Cha kwanza ni purpose, yani mpango, kusudi.
Yeah. The second one is priority.
Cha pili ni priority ambayo ni kipaumbele.
And the second one is plan.
Na kile cha tatu ndio mpangilio.
If you download the wisdom of God in your life,
Ukipata na kupokea ule hukumu, hekima ya Mungu katika maisha yako,
you will know the purpose of your calling.
utajua kusudi la kuitwa kwako,
You know the priority of your calling.
utakuwa na kipaumbele cha kuitwa kwako, na utakuwa na mpango wa ulioitiwa.
And you will have the plan of your calling. We are not called to make money.
Hatujaitwa kwa sababu ya kutengeneza hela.
We are not called to collect money.
Hatujaitwa kwa sababu ya kutafutiza hela.
We don't have churches as the source of income.
Hatukuitwa kwa sababu ya kushika kitu fulani ambacho ni chanzo cha kipato.
No, we have not been called to make the church as the source of income.
Hatujaitwa katika kanisa la Kristo ili kufanya kanisa kama chanzo cha mapato.
Hallelujah.
Amen.
Even if money is there, it is not our priority.
Hata kama pesa zipo, hiyo sio kipaumbele chetu.
Hallelujah.
Amen.
It is not our priority.
Sio kipaumbele.
We are not called by that.
Hatujaitiwa hilo.
It is not the purpose.
Hiyo sio kusudi tuliloitiwa.
But the purpose is to challenge the status quo.
Lakini kusudi hilo nalo ni kupinga utawala wa adui.
The purpose is to rule over the work of the devil.
Kusudi ni ili kutawala juu ya kazi za yule adui.
But for you to do it, you must understand the role of the church.
Na ili kufanya hivyo lazima ulielewe ile jukumu la kanisa.
The kingdom of God must be our priority.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu lazima ndio kipaumbele chetu.
That's why the king of the kingdom says this: seek first the kingdom of God.
Ndio sababu tunaishi na mfalme.
No, that's why the king of the kingdom
Ndio sababu mfalme wa ufalme ndiye anayesema
says this: seek first the kingdom of God, and the other things will be given to you freely.
utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
So that is our priority.
Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele chetu.
Hallelujah.
Amen.
Because we are living with the King.
Kwa sababu tunaishi na mfalme,
We are in his kingdom.
tupo katika ufalme wake.
Our priority is the kingdom.
Kwa hiyo kipaumbele chake ni ufalme.
That's why in the wilderness,
Kwa hiyo ndio sababu kule nyikani
he didn't change the stone into bread.
hakubadilisha yale mawe kuwa mikate,
Because the bread was not the priority.
kwa sababu mkate haukuwa kipaumbele.
You a singer, you singer of songs, mwimbaji,
Nyie waimbaji wa wimbo,
bread must not be your priority.
kwamba mkate usiwe kipaumbele chako.
Amen. Preachers, bread must not be our priority.
Wahubiri, mkate usiwe kipaumbele.
Our priority must be kingdom of God.
Kipaumbele chetu ni ufalme wa Mungu.
The bread will be added to us.
Mkate utakuwa ni nyongeza kwetu.
That's why I used to say, don't go to preach in order to make money.
Ndio sababu nasema kwamba usiende kuhubiri ili upate pesa.
When he sent them,
Alipowatuma
they picked their bags.
walienda wakahubiri,
No, they picked the bags. Wakachukua mifuko.
wakachukua mifuko yao. Walipokuwa wanaenda kuhubiri, Yesu akasema acha, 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 ngoja, usichukue chochote, nenda mikono mitupu.
Jesus said, no, stop. Don't pick anything. Just go empty-handed. They went and empty-handed.
Wakaenda mikono mitupu.
When they came back, he asked them a question.
Na waliporudi akawauliza swali,
Did you be lack of anything?
je, mlipokuwa huko mmekosa, mmepungukiwa na neno lolote?
They said, no, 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 no. They said, no.
Wakasema hapana.
Now the second sent, he said, now you can pick things to go.
Sasa anasema
Chukueni mifuko yenu nendeni.
sasa mnaweza mkachukua sasa mifuko yenu mkaenda.
So the bread is not our priority.
Kwa hiyo mkate sio kipaumbele chetu.
Even if you are hunger, even if you don't have anything to eat,
Hata kama una njaa, hata kama una chochote chakula,
the bread, don't change the stone into bread,
usije ukabadilisha jiwe kuwa mkate, kwa sababu sio kipaumbele chako.
because it is not our priority.
Hiyo sio kipaumbele.
One pastor refused to give me pulpit.
Mchungaji mmoja alikataa kuniruhusu kusimama kwenye mibara.
He said, I said, no, because what you are talking me, I don't understand. I want to give you pulpit. I don't care.
Anasema
If you don't give me pulpit, it is good. Because I'm not preaching to get money.
sielewi hicho unachohubiri, kwa hiyo siwezi nikakupa mimbara yangu.
Because you may think I came to make money by preaching. No, I'm not making money by preaching.
Nikamwambia usiponipa mimbara si neno, bado nitaendelea kuhubiri, kwa sababu sikuja hapa kwa ajili ya kutafuta chochote.
Don't give me. I don't care. Bring fufu. Bring fufu, we eat. If you don't give me pulpit, what is the problem?
Hakuna tatizo.
Amen.
Amen.
It was not easy. Eh? And I told that man of God this.
Nikamwambia yule mtu wa Mungu hivi.
You, he has a big ministry. I said, you, even if you have $5,000 US, it is nothing to me.
Nikamwambia yule mtumishi wa Mungu, nikamwambia ni vyema kabisa, lakini hata kama unao huduma kubwa kiasi hicho na unazo labda dola 5,000, lakini hazina neno kwangu mimi, kwa sababu sihitaji.
It is nothing to me. And you cannot give me money. I told him this, a billionaire as I am, you cannot give me money.
Kwamba milionea kama mimi nilivyo, sihitaji wewe unipe hela.
You cannot give me. Hawezi kunipa wewe hela.
Huhitaji wewe kunipa mimi hela, kwa sababu huna pesa ya kunipa mimi.
Because you don't have money to give me. But you can give me money if God push you, convince you to give me money.
Wewe unaweza tu ukanipa hela kama baba yangu amekuagiza unipe.
You give me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeah. Somebody in America, the white, I met a Mzungu in America there in Indiana. You have seen them on our posters there.
Kule Marekani nikakutana na mzungu mmoja.
My wife is there. Papa Chimanga was also there. You could testify that one. He asked me, what do you need for your ministry?
Nikutana na mzungu kule Marekani, na hata mke wangu alikuwepo na mchungaji Chimanga alikuwepo. Ananiuliza, unahitaji nini kwa ajili ya huduma yako huko Afrika?
My host thought I would talk about money.
Alipokuwa nafikiri labda nitamwambia nahitaji dola ngapi, naongea juu ya pesa.
I didn't talk about money. At the end, unaweza kusema mchungaji ana kiburi. Sio kiburi.
Sikuongea naye juu ya pesa. Na wala sio kwa kiburi, kwa sababu unaweza kusema labda nimefanya kiburi.
Nilikataa kuongea pesa. Nilisema sitaongea pesa. Mimi nikawaambia baadaye, nimesema huyu Mungu akimwambia nipe pesa atanipa mwenyewe.
Nasema kwamba huyu kama ana hizo hizo hela kae nazo, Mungu akitaka anipe atamwambia anipe.
Sikusema hivyo.
Nilisema huyu Mungu akimwambia anipe, atanipa.
Mungu akimwelekeza kwamba anipe, atanipa.
Sitakiwa mimi kumwambia mahitaji yangu.
Sihitaji mimi kwenda kujieleza kwake kumwambia nahitaji nini.
Mungu anajua mahitaji, akimwambia atanipa tu.
Mungu wangu ndiye atakayemwagiza yeye anipe.
Wakanishangaa, wote wakanishangaa.
Wakawa wananishangaa na kuniangalia.
Pastor, au kusikia Kiingereza vizuri? Mimi nasema nimesikia anataka kunipa hela. Yuko hapa.
Watu walishangaa.
Mwishoni wakaniona mimi kama nimefanya kitu, nikasema kwanza huyu mzungu hana na hela kunipa. Nikamwambia hana na hela kunipa.
I just spoke back to him and tell him that he never had that money to give me.
Sasa hana na hela kukupa, maana yake hana na hela.
He doesn't have the money for me.
Hana na hela kunipa kwa sababu yeye atakayonipa mimi ni ya Mungu. Ndio atanipa.
Because whatever that he can offer unto me comes from God, and only God can tell him to give me.
Unajua mimi kuna siku moja mimi nimelala.
One day I was sleeping.
Pastor nataka kusimama. Simama tu pastor.
Please, Pastor, can you stand?
Nikaota.
And I just dreamt.
Wakaniambia nikampelekee mchungaji hela. Sio kama unakumbuka.
And I was told in a dream to send the money to the pastor.
Akaniambia tena hela dola 200 kama na 10.
And they were telling me to send him $210.
Nikasema Mungu, unasema dola 200 alafu naweka na 10 juu.
Just $210.
Nikipita namuona Pastor Nathan, sikumpa kama mwezi mzima.
When I passed by, I just saw the pastor, but I never do that.
Lakini nikajisikia niko nadaiwa na huyu mtu. Na yeye haniambia kitu. Nikipita niko nadaiwa naye.
And every other time I was reminded in my heart about the same.
Nikipita huku niko nadaiwa naye. Nikasema hamna. Nikachukua tu hela.
So I just decided to take the money and take it with me to the pastor.
Nikaenda Pastor Nathan, nimekuja kupa hela.
Sana, wima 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 sana, Hosanna, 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 wima Hosanna, Hosanna music. Cheza, tucheze, tucheze, tucheze kwa Yesu, tucheze, tucheze, tucheze. Tucheze, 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 tucheze. Tucheze kwa Yesu, tucheze, tucheze, tucheze. Tucheze, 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 tucheze. Tucheze, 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 tucheze. Ah! Twende! Twende namna hii. Sijaona watu wakicheza. Aha! Cheza, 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 cheza.
Tukutane Galilaya,
Tukutane Galilaya.
tukutane Galilaya,
Wote twende kule Galilaya.
tukutane Galilaya,
Tukutane Galilaya.
tukutane Galilaya,
Twende. Cheza kwa malingo. Vigelegele tena kwa Yesu. Tukutane Galilaya.
tukutane Galilaya,
Tukutane Galilaya kule.
tukutane Galilaya,
Tukutane Galilaya.
tukutane Galilaya,
Tukutane Galilaya.
tukutane Galilaya.
Cheza, cheza.